Ogopa sana kama ni msichana, mwanaume anayekuja kwenye maisha yako alafu anataka ndoa haraka haraka. Hataki mkae kwenye mahusiano. Hataki. Hataka tu haraka haraka, nataka kwenda nyumbani kwenu. Tumeona wasichana wengi wameingia kwenye ndoa na waume za watu. Kuna dada mmoja baba alikuja pale ofisini kwangu Jumapili iliyopita, akaniambia, "Pastor, nilikaa kwenye ndoa wiki moja, nimedivorce." Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, "Pastor, niliolewa na jambazi bila kujua. Mwanaume alikuja kwenye maisha yake pa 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 pa, na kwa sababu kaumri kake kalikuwa kameshasogea, mwanaume akaja. Huyo mwanaume si walikutana kwenye grupu la WhatsApp. Kulikuwa kuna grupu la WhatsApp si la wafanya biashara. Kwa hiyo kuna jamaa mle anajuana na huyo jamaa aliyemuoa dada. Yule jamaa ndio akawa muunganisha, akawaunganisha. Huyu mimi namjua ni jamaa yangu hivi na hivi, akawakutanisha. Yule baba haraka haraka anataka ndoa. Dada mtu akaongea na dada yake, dada yake akamwambia, mwenzangu, umesubiri ndoa muda mrefu, labda Mungu ndo ametufanyia muujiza. Dada alikuwa ametoka kufunga siku 40. Apostle alishafundishaga akasema ukimaliza maombi unaweza ukakutana na Mungu au ukakutana na shetani. Yesu alikutana na shetani. Lakini huyu dada akasema labda mimi ndio nimekutana na Mungu, mbona nimemaliza maombi siku 40, Mungu amenifanyia muujiza, mwanaume amekuja. Akakubali ndoa. Amekubali ndoa, number 1, hajui ndugu hata mmoja wa huyu baba. Siku ya harusi anashangaa ndugu ambao walisema ni ndugu ni marafiki. Mtu pekee aliyekuja kwenye ile harusi ni mama yake yule kijana. Ogopa watu na mama zao. Wamama wanafichiaga watoto wao siri. Wamefunga ile ndoa, wamemaliza, wakaenda hotelini. Wamekaa hotelini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, wiki kakatika. Dada akamwambia kaka, sasa ndugu zako si wako hapa kwenye huu mkoa, nipeleke kwa ndugu zako. Jamaa anapiga Viswahili, anapiga Viswahili, anapiga Viswahili. Dada ametoka chumbani hivi siku moja ameenda kunywa chai. Anasikia wadada wa reception anambia, we dada, umeolewa na huyu tapeli? Ndio dada macho yanafunguka. Kuanza kufuatilia kufuatilia. Kumbe baba alishawahi kuoa na ana watoto wawili. Mke alikimbia kwa sababu ya ujambazi wake. Dada kufuatilia kufuatilia, akampigia simu yule mama ambaye alitambulishwa kwamba ndio mama yake. Mama mtu akasema, mwanangu, mimi mwenyewe namjua mtoto wangu ni tapeli, lakini alivyoniletea nikajua labda mmeshaongea mmekubaliana, mimi ningefanyaje? Lakini huyo ni tapeli kweli, tunamjua. Dada amerudi anamhoji bwana, vipi? Bwana akapotea, akamwacha hotelini. Anakwambia sijamuona miaka miwili na sijui alipo na namba zake za simu hazipatikani 2 years. Imebidi aende Temeke pale wampe talaka. Jambazi. Background, uliza watu wa karibu na huyo mtu. Fuatilia maisha ya huyu mtu kabla hujakutana naye wewe alikuwaje. Wewe usikutane na mwanaume ambaye amedivorce mke wake. Anakwambia mimi mke wangu alikuwa ananichiti, mke wangu hawasemagi mabaya yao. Ukiona ndoa yoyote imevunjika, lazima wote wawili wamefanya nini? Wamechangia, wamehusika. Hata kama mmoja amechangia zaidi kuliko mwenzie. Akikutana na wewe atakwambia mabaya ya mkewe, hata kwambia mabaya yake. Unaweza ukajiingiza hapo ukajiona wewe ndio mwema. Hey, jamani huyu mama, kwani alikufanyia vibaya hivyo? We ingia. Raha ya ngoma uingie uicheze. Ndio utaelewa kwa nini mwenzio aliondoka.